Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na habari tulizonazo ni pamoja na Azam FC yatoa ufafanuzi kuwapokea Waarabu wa Al-Masry, na Simba wapewa mafunzo ya kisaikolojia kuelekea mchezo wao dhidi ya Al-Masry, na kocha mkuu wa Simba Pierre Lechantre afunguka. Karibu sana. Msemaji wa Azam FC Jafari Idi akifafanua kuhusu kuwapokea Waarabu wa Al-Masry hapo majuzi wakati Al-Masry ilipokuwa imewasili, akifafanua anasema, tulipokea barua ya Simba kutuomba tuwapatie basi Al-Masry kwa muda wote watakaokuwepo hapa nchini, lakini hatuna undugu nao. Msemaji huyo wa Azam FC Jafari Idi alielezea baada ya kuonekana kwamba kukuwepo na tuhuma nyingi kwamba Azam sasa wanaihujumu Simba na Simba ni Watanzania wenzao, kwa nini wanawapokea na kuwapatia basi? Je, kuna kitu gani pale ambacho kinachoendelea baina ya Al-Masry na Azam FC? Basi huo ndio ufafanuzi ambao uliweza kutolewa na Azam FC kupitia kwa msemaji wao huyo Jafari Idi. Simba wamepewa mafunzo ya kabla ya mchezo wao dhidi ya Al-Masry hapo Jumatano na Dr. Chris Mauki ambaye ni mtaalamu wa saikolojia. Ikumbukwe kuwa hapo awali Dr. Chris Mauki aliweza kuwapatia elimu ya saikolojia na kuweka fiti kabisa kisaikolojia kuelekea mchezo wao dhidi ya Singida United, ambapo Singida United aliweza kuchezea kichapo cha magoli 4-0 katika uwanja mkubwa wa taifa jijini Dar es Salaam. Na sasa leo vile vile wameweza kupewa tena training hiyo ya kisaikolojia kuelekea mchezo wao dhidi ya Al-Masry hapo Jumatano, ili kujiweka sawa kabisa kisaikolojia na kuweza kupambana na Waarabu ambao mara nyingi wamekuwa wakisumbua timu za Afrika Mashariki. Basi kama waliweza kushinda mchezo wa kwanza baina ya Singida United, tutegemee basi huenda na mchezo huu wakafanya vizuri sana, kwa sababu tayari wako vizuri kisaikolojia zaidi na hata kiufundi vile vile Simba wako vizuri. Kocha mkuu wa Simba Pierre Lechantre naye amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema, "We are ready, no excuse. Every team is waiting for us, but we are Simba Sports Club." Basi huyo ndio kocha mkuu wa Simba alichokisema kuwa wako tayari na hakuna mambo ya msamaha. Kila timu inawasubiri, lakini wao ni Simba Sports Club. Basi kwa leo hizo ndio habari tulizonazo kwa upande wa michezo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Asante sana.